Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameandika ujumbe wa Twitter hii leo kwamba anasimama wima pamoja na wabunge wa Uingereza na watu wengine waliowekewa vikwazo na China kwa kuzungumza ukweli kuwalinda Waislamu walio wachache wa kabila la Uyghur katika jimbo la Xinjiang. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya China hii leo imetangaza vikwazo dhidi ya taasisi nne na wabunge na maafisa wa Umoja wa Ulaya kwa kusambaza uongo na uvumi wa hatari kuhusu jinsi serikali ya China inavyowatendea Waislamu katika jimbo hilo la magharibi mwa China. Vikwazo hivyo vinawalenga watu pamoja na familia zao kuweza kuingia China na kuongeza kwamba raia wa China na taasisi zake zinapigwa marufuku kufanya kazi pamoja nao. Hatua hii ni katika kujibu vikwazo vilivyowekwa kwa pamoja na Marekani, Umoja wa Ulaya, Uingereza na Kanada dhidi ya wanasiasa na wakuu wa kiuchumi katika jimbo la Xinjiang huko China kwa kile wanachosema ni ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya Waislamu wa Uyghur huko Xinjiang. Kama ilivyotarajiwa, matokeo rasmi ya uchaguzi wa bunge nchini Israel yanaonyesha kwa mara nyingine tena kuna mvutano wa kisiasa pale Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na wapinzani wake wameshindwa kupata viti vinavyohitajika kuunda serikali mpya. Tume ya uchaguzi ya Israel ilitangaza jana usiku kwamba baada ya 100% za kura kuhesabiwa, chama cha mrengo wa kulia cha Netanyahu Likud na washirika wake wa kawaida kimepata viti 52 katika bunge la Knesset lenye viti 120. Na muungano wa vyama vyenye itikadi zinazotofautiana unaotaka kumwondoa madarakani Netanyahu umepata viti 57. Na ikiwa basi hapatapatikana suluhisho, wa Israeli watalazimika kupiga kura kwa mara ya tano. Rais Moon Jae-in wa Korea Kusini anayejaribu kuimarisha uhusiano na Korea Kaskazini katika hatua nadra ameikosoa serikali ya Pyongyang hii leo baada ya kuthibitishwa kwamba serikali hiyo imefanya majaribio ya makombora mapya. Katika ghafla ya kukumbuka mapigano ya baharini na Korea Kaskazini, Moon hii leo amesema kwamba hatua hiyo inaweza kufanya mambo yakawa magumu kuanzisha tena mazungumzo ya kuangamiza silaha za nyuklia na ni jambo lisilohitajika. Televisheni ya taifa ya Korea Kaskazini ilitangaza hii leo mchana juu ya kufanyika majaribio hayo mapya. Matangazo ya televisheni yalionyesha picha peke yake za chombo cha kufyatua makombora na makombora yakifyatuliwa na picha moja ya maafisa wakipiga makofi. Tume ya wanahistoria wa Ufaransa wanaongozwa na Vincent Duclert wanamkabidhi Rais Emmanuel Macron ripoti ya kazi yao baada ya miaka miwili ya utafiti kuhusu jukumu la Ufaransa wakati wa mauaji wa kimbari ya mwaka 1994 nchini Rwanda. Kumekuwepo na madai na malalamiko kwamba Ufaransa chini ya Rais Francois Mitterrand wakati huo haijafanya vya kutosha kuzuia mauaji hayo yaliyosababisha vifo vya karibu watu 800,000, wengi wao Watutsi, na hata kudaiwa ilishiriki kwenye uhalifu huo. Swala hilo lingali ni mwiba katika uhusiano kati ya Ufaransa na Rwanda. Rais Macron aliamrisha kuundwa kwa tume hiyo ya wanahistoria wasio na ujuzi wa masuala ya Rwanda mwezi Mei mwaka 2019 ili wasiwe na upendeleo kuchunguza jukumu la Ufaransa nchini Rwanda kati ya mwaka 1990 hadi 1994 kupitia utafiti mbalimbali uliokwisha fanywa.